KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jambo ni kama alivyoeleza na Naibul Mudir. Mimi nitaisoma kama inavyofuata mada maalum hii. Ianza: Alhamdulillahi alhadi ila rashad wassalatu wassalamu ala khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Faqad tasallamna min akhina almuslimi su'alan yaqulu fi su'ali: qad waqa'a al-mutarahatu fi hadhihi al-ayyam hawla qadiyyati wilayati al-mar'ati wilayatan 'amma biza'mi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lan yufliha qaumun wallaw amrahum imra'a. Faltaja'tu ila fadilatikum sa'ila hal hadha alhadith sahih wa ma huwa qawlu alulama fi hadha al-amr ash-shani. Hilo ni swali. Namna lilivyopokewa ni kwamba tumepokea kutoka kwa ndugu yetu Muislamu swali. Anasema katika swali lake, tumetoka kutupiana maneno ndani ya siku hizi tulizonazo dhidi ya kadhia ya kutawala mwanamke, utawala ambao unaenea kwenye vitu vingi, kwa mfano kama vile kutawalia nchi, kutawalia mkoa, kutawalia, kutawalia, kutawalia. Matupiano ya maneno hayo yamesababishwa na madai yao kupitia neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, lan yufliha qaumun wallaw amrahum imra'a, kwamba hawatofaulu watu ambao jambo lao wamelitegemeza litawaliwe na mwanamke. Bwana mkubwa huyu anasema, nikategemea nikaja moja kwa moja mpaka kwa mtukufu wenu kuja kuuliza, je, hadithi hii inayotumiwa huko mitaani kwetu ni sahihi? Na je, ni ipi kauli ya wanawazuoni kuhusu jambo hili ambalo siku hizi limeenea kwamba mwanamke hawezi kutawala kupitia hadithi hiyo? Aljawab: hadha alhadithu sahihun la raiba fihi. Cha kwanza, hadithi hii ni sahihi, hapana shaka ndani yake, na inapatikana katika Sahihi Bukhari namba 4425. Waqad nassa al-ulamau ala anna hadha al-haditha laysa 'amman ala kulli imra'a. Wametinga wanawazuoni kwamba hadithi hii haiwaenei wanawake wote. Falnabtadi bima qalahu al-allama ad-Doktor Yusuf al-Qaradawi. Hebu tuanzie kwanza na aliyoyasema al-allama Dr. Yusuf al-Qaradawi. Fa innahu qala hal yuqafu hadha al-hadith ala umumihi au yuqafu bihi 'inda sababi wurudihi wa dhalika lamma mata imrator a'ni Kisra malik al-Furs wa hakamu bintahu allati laysa laha ilmun wala hikmatun wala itqanun wala qudratun ala idarati shu'uni dawla. Anatuuliza Dr. Yusuf al-Qaradawi, je, Kwamba bwana Embratori alipokufa yule Kisra ambaye ni mfalme wa Iran, alipokufa tu watu wa Iran wakamtawalisha kumfanya ni hakimu mtoto wa kike wa bwana huyo, mtoto ambaye hana ilmu, hana hikma, hawezi kuendesha mambo vizuri, wala hana uweza wa kutawalia mambo ya dola. Hiyo ndio sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari hiyo kwamba huko Fursi huko kumetokea hayo, akazungumza maneno haya. Je, tuichukue hadithi juu ya waamu wake au twende kwenye sababu ya kupatikana kwa hadithi hii? Nasema fala haraja bitawliyati almar'a wilayatan udhma in kana ladayha ma yu'tabaru shar'an min al-ilmi walhikmati wal-itqan ala tawliyati shu'uni imarati ad-dawla. Hapana ubaya wowote kutawalia mwanamke utawala ambao ni mkubwa, ikiwa pana mbele zake kile chenye kuzingatiwa kisheria ambacho ni ilmu, hikma, kuendesha mambo vizuri, pia kutawalia mambo ya kuamirisha dola au kusimamisha dola. Wala nat'amu ala almar'ati almashghulati bilumuma min tarbiyati alawlad wa shu'uni albayt bilibti'adi an umuri siyasiyya wal idariyya wa halumma jara. Pia hatutii ila yoyote. Hapo kinachofuata ni kuwafanya wale watukufu wa mji huo kwamba ndio madhalili, ndio watakaoshikwa wakalazwa hadharani wakapigwa viboko, ndio watakaofungwa kamba wakalazwa wakafungwa mikokoteni wakabebeshwa mawe, ndio kila kitu watafanyiwa wale. Wakadhalika yafalun, hivyo ndio wanavyofanya. Kabla ya kuchambua sehemu hiyo, hiyo ni Sura An-Naml aya 33 na 34. Wayastahilu an yursala hukmun fi hadithin yunaqidu al-Quran, ni muhali kuachwa hukumu kutumwa. Hapa sasa wenyewe kwa wenyewe hapa tuulizane swali ambalo litatuamsha au litatufahamisha maana ya neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawatofaulu watu ambao wamelitawalisha jambo lao kwa mwanamke. Tuulizane swali ili tupate fahamu maana ya hadithi hii. Fahal ba'da an tazawajaha Sulaiman alayhi salam ahuwa alladhi kana malika Saba'in am hi? Sasa baada ya Nabii Suleiman alayhi salam alipomuoa yule Bilqis, je, Nabii Suleiman ndiye aliyekuwa mfalme wa Saba au ni yule yule mwanamke Bilqis ndiye aliyekuwa malkia kule Saba? Fajawabu an hadha anna Bilqisa hiya allati kanat malikat Saba. Jawabu ya swali hili ni kwamba Bilqis yeye ndo aliyekuwa malkia au mfalme wa Saba, la Suleiman, sio Nabii Suleiman. Maa annaha qad sarat zawjatahu, pamoja na kwamba Bilqis ameshakuwa ni mke wa Nabii Suleiman, lakini hakumchukulia madaraka yake, alimwacha kule kule, kuonyesha kwamba wewe waweza kuongoza. Kwa kuwa waweza kuongoza, uongozi ule ni wako na huu wangu ni wangu.
Alikuwa akipitisha hukumu juu yao kwa uadilifu zaidi wa zile hukumu zilizokuwepo kipindi hicho, lakini pia akatumika kwa hikima na kwa uongofu uzuri zaidi ya vile ambavyo walikuwa wakitumika viongozi wengine. Kisha wakaokoka wale kutokana na uzuri wa rai ya mwanamke huyo na kutumbukia kwenye mawanja ya kivita, mawanja ambayo wanaangamia kwa sababu ya kutumbukia huko wanaume, lakini pia zinapotea kwa kutumbukia huko kwenye vita mali. Si hayo tu, watusba nisaa wa dharari, lakini pia linaishia kwenye kutekwa wanawake pamoja na watoto. Wakaokoka wote kutokana na hayo, kutokana na uzuri wa rai ya Malkia Bilqis. Wantahat bil ma'azif ila an qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma Sulaimana lillahi rabbil alamin. Sadaqa Allahu asdaqul qailin. Mizunguko yote hiyo pamoja na ukafiri wote aliyokuwa nao na kuwaongoza watu, mwisho wa yote mizunguko hiyo iliishia kwenye kusema, ewe Bwana wangu, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu na nimefuata pamoja na Suleiman kumfuata Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Amesema kweli Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mkweli wa wenye kusema. Idhan naqul kama qala ahlul ilm inna ba'dha haula'i nisaa la huwa arjahu fi mizani al-kifaya wal-qudra siyasiyya wal-idariyya an kathirin min al-hukami dhukur. Kwa sababu hiyo basi tunasema kama walivyosema watu wenye elimu kwamba baadhi ya hawa wanawake wana uzito zaidi kwenye mizani ya kutosha. Kuna baadhi ya wanawake akipimwa mwanaume na mwanamke kwamba anayetosha hapa kuwa kiongozi nani, kwa mkuta yule mwanamke ana uzito zaidi. Wanazuoni wanasema hivyo, lakini pia wana uwezo wa kisiasa na uwezo wa kuendesha nchi. Kisha wana uwezo kwenye mambo mengi kuliko wale watawala ambao ni wa kiume. Na hapa huyu bwana mkubwa akaizungusha akasema adhukuri, kama vile tulivyozungumza mwanzo, kuna rijal na dhukuri ni tofauti, ingawa tafsiri ni moja. Fala yastahiqu tafwitu maslahatin litawliyati imra'atin thabatat adalatuha wa nazahatuha wa qudratuha ala idarati shu'uni bilad wa himayati amniha bisababi kaunihi untha kama allamaha alquran alkarim fi tawliyati Bilqisa malikata Saba. Kwa hiyo haistahiki kabisa kukosesha maslaha ya kumtawalisha mwanamke ambaye umeshathibiti uadilifu wake na uwerevu wake na uweza wake juu ya kuweza kuendesha mambo ya kuongoza miji pamoja na kulinda amani ya miji hiyo, kwa sababu tu eti yeye ni mwanamke. Haitakikani kabisa. Kama allamana al-Qur'an al-Karim, yatakiwa twende kama ilivyotufundisha Qur'ani iliyotukufu fi tawliyati Bilqisa malikati Saba, katika kumtawalisha au katika kutawalia Bilqis ambaye alikuwa ni malkia wa Saba. Liriayati alwaqt antahi hahuna wa illa la habautu ila an yankashifa al-amr. Kwa kuchunga muda niishie hapo, lakini kama si huo muda, jali wazee na wageni wetu kutoka mbali, wallahi ningetambaa kwenye hii mada mpaka jambo likakaa wazi, manake yaliyoachwa mengi kuliko ambayo yamezungumzwa. Wallahu wa rasuluhu a'lam wa bihi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.